Ha? Makubwa haya jamani. Ha! Sikujua kama nakutana na wewe kizuka jamani. Kumbe na wewe unakujaga huko. Mm? Umelemewa na nini? Manake mwanamke ulivyokuwa na roho mbaya wewe. Roho mbaya ilivyokukamata. Yaani mwanzo uendi mbele uendi. Kazi roho mbaya tu. Mamloga baba yangu wewe, sasa hivi umeamua kuja kanisani. Naona umekuja kutubu sasa. Eh? Au sio? Maajabu makubwa jamani, mimi nakutana na huyu kisirani saa hizi. Kazi huko tutafanya kazi kweli? Ha? Kazini kuko salama kweli? Manake huyu mama mkosi. Mkosi kukutana naye hapa.
Hivi wewe nikuulize, maisha yangu yanakuhusu nini eh? Wacha kunipanda kichwani wewe. Aliyekufukuza pale nyumbani ni baba yako. Kama baba yako mwenyewe hana akili, anaweza kufukuza watoto wake. Wewe unaona huyo ni baba mwenye akili timamu? Hata kama anashauriwa, kwa sababu yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, ana mandevu yake na ana akili yake. Upo na kwa taarifa yako, nyumba yenu ile kaigeuza danguro. Ukitaka kamwambia babu yako aje atutoe vizuri, lakini nyumba kaigeuza danguro. Umesikia wewe kizuka? Nilikuambia wewe ulikuwa unashindana na Happy. Happy ni mwanamke mwenye nguvu sana, hujui tu. Sasa sikiliza nikwambie we Jessica, sijui ule takataka mwenzako yuko wapi. Na kwa taarifa yenu mkifikiri kwamba maisha yangu ndio yameishia hapo, bado hayajaishia hapo, kwa sababu Happy nina mbinu tofauti tofauti.
Maskini we, usiniambie umekuja hapa kwa sababu mzee kashaanza kuyamwaga. Nilikwambia Happy, tatizo lako usikii. Mziki utaucheza tena, utacheza sebene la kila aina. Sikiliza nikwambie Happy, ungekuwa na upendo wa kweli ungeishi hata na mdogo wangu Josephine. Ulikaa ukatuchongea kwa baba, baba akatufukuza. Kwa taarifa yako, ulivyonipiga teke chura, ulimwongezea mwendo. Wacha nikwambie, kazi ninayo, mdogo wangu naweza kumlipia na tunaishi maisha mazuri. Vipi we mwenzangu, unaendeleaje? Hali yako kwako salama? Maanake nakuona ulivyoparara, najua mzee kashaanza kukanyagia gia. Na kwa taarifa yako, nyumba unayokaa sasa ni nyumba ya Josephine. Kama ulikuwa ujui, babu kamwandikia Josephine. Muda na wakati wote tukiamua tutakuja tu kuwaondoa. Pole we.
Nimesema usinitafute uchokozi, usinitafute uchokozi. Hapa nilipo nina mambo mengi katika akili yangu. Umesikia we mtoto? Mimi sina muda wa kukaa hapa na kukusikiliza yale yote ambayo unataka kuongea. Sina dunia nzima ya kuweza kukusikiliza. Niko hapa napanga vitu vyangu katika akili na mahakama ya kichwa changu. Sikiliza nikwambie, kama unamtaka huyo babako awe hai, nenda kamfate, mwambie hayo mambo anayonifanyia sasa hivi bora ayasitishe, kwa sababu nitakachomfanya hatokaa sahau katika maisha yake. Umesikia we mtoto? Badala ya kukaa hapa na kuanza kuniongelesha vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sivielewi, kwa sababu havina msaada na mimi, na unaona wapi vinaweza nisaidia? Hakuna mahali. Sasa hebu toka, toka, toa kivuli chako hapa. Yaani nikiona kivuli chako tu natamani hata kutapika. Sasa unasimama hapo kama nani?
Sijui, manake nikikuangalia, hey, unatisha. Happy, unatisha. Unataka nisimame hapa kama nani? Nasimama kama Jessica, aliyeshinda. Kwa sababu nilikwambia Happy, ungekaa umlee basi hata mdogo wangu. Unajua wakati mwingine mimi nashangaa. Sioni tatizo liko wapi. Ulikuwa unamfanyisha kazi mdogo wangu kiasi kile kwa nini? Ulikuwa unataka afeli shule? Eh? Wako kwa faulu. Angalia sasa. Wako kondo mwenyewe kafeli, kafukuzwa shule, sijui anarandia wapi ndugu yangu. Chunga sana, angalia. Mtaani kuna simba wakali wasije wakamrarua na kumrukia, ukakuta kitumbo kimejaa. Ha? Manake yule mtoto wako mwenyewe hata kufikiria afikirii, anaenda tu kama kishada. Shauri yako. Wacha mimi niende niwahi kazini, watu na kazi zetu bwana. Wewe endelea kukaa hapa manake hata mahali pa kwenda najua hauna.
Baby pole, nilikuacha sana. Unajua nilienda kujiremba, mwanamke kujiremba. Nilienda kujiremba nikapitia saluni kaleka pesa ambapo umenipa, nimeenda kutia wigi, kiwigi kipya. Kama unavyoniona, mtoto ng'ari ng'ari, yani nikipita huko barabarani, yani watu wanashangaa. Wanajiuliza mrembo katoka wapi jamani? Oto umeokota, Oto umepata toto, Oto umepata chuma. Oto, hebu niangalie vizuri Oto. Yaani umepata kweli kweli zaidi ya kupata. Sasa Oto, sikiliza nikwambie, Yule mwanamke pale tumfukuze. Mimi nataka niishi pale. Nitakaje na yule atakuja kuniwekea sumu bure, maanake anavotoa toa macho utasema mchawi. Na mimi na mchawi nyumba moja tukai. Oto, sikiliza nikwambie, mimi ndo bebi wako. Mimi ndo Fatuma Kibadule, nitakupatia kila kitu nimeshakwambia na nitakutunza vizuri. Karibu nikuhudumie nini leo eh? Ama huduma yangu utaki au niache kazi eh? Utanitunza Oto. Ndo umekuja kuniambia niache kazi? Usiniambie.
Fatuma Kibadule, unajua kwa nini nakupenda? Umeninyoosha mtu. Yaani huwezi amini tokea umeondoka saa zile nyumbani. Sijamuona yule mwanamke. Sijui ameenda wapi.
Sijui amepata mashetani, sijui ameenda kuombewa, mi hata sielewi. Fatuma Kibadule, nilianza kuendeshwa. Mwanaume mkubwa namna hii naanza kuendeshwa. Nikataka nianze hadi nikaanza kukopa kwa ajili ya mtoto aende shule. Mtoto wana. Nimekuja kuchunguza, kumbe mtoto mwenyewe hata shule alikuwa asomi. Yule ni mtu mzima lakini yuko kwenye vision ya utoto. Najua hunielewi, utanielewa baadaye. Haya Fatuma Kibadule, eh? Leo nataka kinywaji, lakini sitaki cha kusosomora pesa zangu kama siku zile. Nimekugundua na wewe ni mwizi, ni chambawazi.
Baby, sikiliza nikwambie, kwenye mapenzi wizi upo. Wizi upo mwenzangu, eh? Utaachaje sasa kudamshidamshi umwibie mwenzako hata hela kidogo, eh? Unaachaje kwa mfano? Sikiliza nikwambie wewe Oto, mimi mtoto mzuri, nahitaji matunzo. Wakati mwingine unipi hela ya kunitosha. Unategemea nikamwibie nani? Unategemea nikakae barabarani niombe? Mimi nimekusaidia matatizo yako na wewe utanisaidia matatizo yangu. Haijalishi unanipenda au unipendi. Mimi Fatuma Kibadule ndo nishaoleka tena. Oto, umesikia? Na kujua vizuri michezo yenu. Kunipakua kunipakua alafu unaniacha hapo. Sikubali kupakuliwa safari hii, lazima ule na ndoa ifungwe. Yaani sikubali. Na kama ndo mchezo wako kwa Fatuma Kibadule umekwama na umezorota kweli kweli. Ngoja nikupe bia, uendelee kupiga bia, alafu niwatambulishe watu kwamba wewe ndo mume wangu. Niwatambulishe wajue, ili watakapokuona popote zaidi ya mimi na yule mwanamke, hakuna mtu mwingine atakayeingilia kati. Wanakuitia mwizi. Haya, kaa pale.
Fatuma Kibadule, sikiliza nikwambie, hapo kwenye wizi, punguza, wacha wizi. Nitakufukuza. Si unamwona mwenzako anavyolia kilio cha mtu mzima? Ha? Sikiliza nikwambie wewe Fatuma Kibadule, wewe nikikuweka ndani, wewe mwenyewe ni matatizo mengine. Hebu nipe bia kwanza, bia tamu, nishushiemo na bia, eh? Japokuwa bora niwe na mpenzi bia. Nyinyi wapenzi wa duniani ni wasumbufu sana. Sasa wewe unasema mimi nakupakua, si tunapakua? Eh? Hebu nipe bia bwana, nipe bia kwa sababu maisha yangu sasa hivi nayaona yanageuka juu chini, juu chini.
We Fatuma Kibadule, si nimekwambia ufanye kazi? Yaani mmeenda kubebana sasa, mmekaa hapo ni kupiga hadithi, ni kusogoa, ni kusogoa. Umekuja kufanya kazi, umekuja kusogoa. Na kuanzia leo hii kazi hauna. Maanake nakuona na wewe Fatuma unataka kunipanda kichwani. Mimi kama manager nimesema kazi hamna. Unaleta mapenzi kazini na wateja. Mapenzi kazini na wateja hayatakiwi. Fatuma Kibadule, kila wakati nimekuwa nikikwambia. Mbona uelewi? Au unaona kama Alex anakufanyia mchezo? Mimi huwa sifanyi mchezo na watu kama nyinyi hata siku moja. Meneja, yani nisiongee na mpenzi wangu kisa na kuogopa nini? Meneja, kama ni kazi sasa imeisha. Mimi siwezi kuwa barmaid wakati mume wangu huyo hapa mipesa anayo. Meneja, utakuja kupiga magoti katika nyumba yetu ukiwa unaomba msaada na sitokusaidia. Mimi ndo Fatuma Kibadule, utanijua vizuri. Sikiliza nikwambie meneja, najua sonona inakuua na baridi litakupiga mpaka ukumbate mikono, kwa sababu najua Mwajuma kaacha, na nikimwona namwambia bora umemwacha tena, umemwacha tena. Mwanaume unagubu kutwa nzima, kazi kuongea hadi na ndoo, unaongea na vijiko, unaongea na sahani, nani anaweza kuvumilia hayo yote? Sikiliza nikwambie meneja, weka kae upumzike meneja. Kazi ya umeneja, meneja wa baa, nikajua meneja benki, nikajua muhasibu, sijui nikajua kitu gani, kumbe meneja baa. Umeniachisha kazi jamani, mie nalia jamani, ulimwengu uko wapi unione navolia mimi kuachishwa kazi ya barmaid. Hai, hebu nenda bwana we.
Fatuma Kibadule, hayo maneno unatoa wapi? Mbona unamkata wenge meneja kiasi hicho, eh? Sikiliza nikwambie mama, eh? Hata kwangu ukija itabidi tufue maajizi, upige chakula, kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo naweza nikakupatia mimi Oto. Hii kazi ya ubamedi, ah. Sasa hata ukiwa unaishi na mimi nitaogopa, unaweza ukaniletea maradhi, na mimi sitaki kufa sasa hivi. Nitakufa lakini sio sasa. Nina jukumu kubwa la kuweza kufanya hapa duniani. Sasa sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, hebu kalete bia, malizia malizia ubamedi.
Sikiliza nikwambie bebi, huyu meneja basi kanionea wivu jamani, meneja kanionea wivu, sijui anataka umuoe yeye. Yaani asinione mimi nimekuja na mtu wa maana, anataka tu maisha yangu yaishie hapa ba, na mimi maisha yangu hawezi kuishia ba. Naenda kule kwako, yaani mimi hata ukiniambia nikubebe mgongoni, nikae na natembea kama kigari, umekaa mgongoni, mimi niko tayari. Lakini kufanya hii kazi ya barmaid, mwenzangu ishanichosha. Ishanichosha. Wateja wengine vizungumkuti babu we. Bora hata siku hiyo nilikuhudumia wewe, kwa sababu angekuhudumia yule mwenzangu hata nisingekuona. Hey, Cha usiku ningepoteza tena, ningepoteza kweli kweli. Sasa sikiliza nikwambie, kakae pale namalizia Ubahamedi. Na leo tunakunywa na hatulipi, na nimuone huyo meneja kisura kitakavyomtoka, yani kisura chake kile utasema sijui kitako cha bunduki. Ai. Hello wapendwa jamani, leo hapa ofisini tuko na ugeni mkubwa kabisa na si mwingine ni Mr. Lee. Leo niko na Mr. Lee hapa ofisini, atakuja kueleza kwa sababu nasikia Mr. Lee anarudi na ujio wake mpya. Kwa hiyo tutamuuliza maswali mawili matatu tuweze kujua ni vitu gani ambavyo amerudi navyo. Na je, ule ugomvi wake na mmoja wa mwenye kampuni ya Gonzale Enterprise, je, umeisha ama vipi? Kwa sababu pia hayo tutataka kuyajua, ni sehemu ambayo tuliwahi kuizungumzia hapa studio. Kwa hiyo tutapenda kufahamu ugomvi wao umefikia wapi. Karibuni sana wapendwa, mjiunge pamoja na mimi leo ambaye niko katika hii show naitwa Pati. Kaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, utakwenda kuyajua mengi. Na kwa wewe ambaye unataka kuanzisha biashara yako na haujui ni vitu gani ambavyo unaweza ukaanza navyo, leo Mr. Lee nahisi atatujibia maswali. Leo hapa studio patachimbika, patakuwa ni moto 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 zaidi. Jina langu naitwa Pati. Kaa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu sana katika studio zetu na tunafurahi sana kuweza kukupokea katika studio hizi. Najua leo umekuja na mengi sana ambayo unataka kuwajuza watu wote ambao wanakusikiliza. Mimi ninachotaka kujua, Mr. Lee, umeamua kurudi tena katika mambo ya kibiashara. Ni kitu gani ambacho kimekurudisha katika biashara baada ya kupotea kwa muda mrefu na ukawaachia watu wengi wakakua na wakaipita kampuni yako? Ni kitu gani ambacho kimekuamsha tena ukaamua kurudi katika masuala mazima ya kibiashara?
Pati, kama mfanyabiashara hutakiwi kukata tamaa. Yes, kuna wakati unaweza ukajikwaa ukaanguka, lakini sio vibaya kujikung'uta na kurudi tena kwa mtazamo mwingine. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi wanapoanguka katika biashara wanakata tamaa, lakini Lee sio mmojawapo. Lee anajikung'uta na kuendelea tena na tena zaidi ya pale alipokuwa. Na kuna mambo mengi sana ambayo yametokea sana, na kwa sasa hivi naomba niwaambie kwa wale ambao walikuwa wamezoea Kivukoni Enterprise, kwa sasa hivi tutaibadilisha, inaitwa Lee Enterprise, kwa sababu nakuja mwenyewe, sina watu ambao wamenishika tena mkono kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo niwaahidi tu wale wote ambao walikuwa wanahudumiwa na Lee Enterprise kwamba nitatoa huduma nzuri na nitakuwa na 30% ya punguzo katika yale yote ambayo nitakuwa nayafanya. Nawakaribisha tena.
Hey wapendwa jamani, watazamaji ambao mnanitazama katika kipindi hichi cha biashara na Pati. Sasa sikiliza nikwambie, Mr. Lee ametoa ofa ya 30% katika masuala mazima ya vitu vyake vyote ambavyo atakuwa anavifanya. Kwa nini sasa usijiunge na kampuni ya Lee Enterprise? Sisemi kwamba uondoke katika kampuni ambayo uko nayo, unaweza pia ukampatia Mr. Lee tenda yako na akakupatia punguzo la 30%. Ni kitu kikubwa sana katika masuala mazima ya kibiashara. Ngoja tuendelee kufahamu zaidi. Mambo ni mazuri, mambo yanaendelea vizuri jamani, hapa tukiwa na tunapatiwa pia na show hii pia imedhaminiwa na wadhamini wetu ambao ni Tina Joseph Katuni. Kwa hiyo tunaendelea basi kuburudika na kusikiliza mambo mengi na kujifunza mambo mengi. Langu jina kama nilivyowaambia naitwa Pati, na kama unajiunga nasi endelea kutizama kipindi hichi cha biashara. Haya sasa Mr. Lee, tuambie, kulikuwa kuna ugomvi baina ya wewe na mmiliki wa Gonzale Enterprise. Najua unajua unamzungumzia nani. Nazungumzia katika masuala mazima ya kibiashara, ulikuwa na ugomvi na Chantel Gonzale. Sio siri, kila mtu analifahamu hilo. Mmekaa vipi kuweza kumaliza tofauti zenu? Kwa sababu kwa wakati mwingine unakuta haya maugomvi ndio ambayo yanaua biashara. Wewe umejipangaje katika kumaliza tofauti kati ya wewe na huyu Chantel Gonzale?
Kiukweli nilikaa nikafikiria, nilimkosea Chantel na nahitaji kuomba msamaha. Chantel ni binti ambaye anajituma sana, na kuna vitu ndivyo mimi na yeye havikwenda sawa kwa wakati ule. Naomba nisamehe sana, na najua yule ni mtu ambaye asiyekaa na vinyongo, kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Kwa sasa hivi najua atakuwa ameshasahau na kusamehe, lakini yule na mkubali bado ni mhasimu wangu katika masuala mazima ya biashara. Kwa hiyo yule ambaye ataleta biashara nzuri mezani ndio biashara ambayo itafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi na Chantel hatuna ugomvi wowote kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wake yeye, unaweza ukamtafuta ukazungumza naye. Na kwa leo hii naomba nizungumzie zaidi katika masuala mazima ya kuwakaribisha wale wateja wangu wote ambao Nilikuwa nawahudumia na kuambia tena kuna ujio mpya wa Mr. Lee. Kwa hiyo karibuni, kampuni iko pale pale, waje ni wa.
Nimekuja kufuata hela zangu, najua tarehe imefika. Kama Joseph alivyosema ile tarehe nipatiwe pesa, ndivyo nilivyokuja kufuata pesa zangu. Kwa hiyo naomba, najua sasa hivi utakuwa umeshaenda kuzichukua, unipatie pesa. Nimechoka kufa na njaa, wakati kaka yangu aliniandikia muda wa kuja kuchukua pesa kila wakati, kila mwezi, tarehe ya kuja kuchukua pesa. Hiyo ndio salamu ambayo unakuja nayo hapa. Shangazi, sikiliza nikwambie. Unanisikia? Hapa hakuna pesa. Umesikia shangazi? Tunauguza. Na kwa taarifa yako, najua una taarifa, Marco ni mgonjwa, si ndio? Hata kuja kutokea hata dakika moja kuja kumwona mtoto wa kakako ambaye anauguliwa. Umekuja hapa kufata pesa. Sasa kwa taarifa yako, sina muda wa kwenda benki na sina muda wa kukuchukulia pesa. Ninakwenda kumuona kaka yangu Marco, nimjulie hali yake. Wewe unaweza ukaenda nyumbani. Njaa najua unaweza ukavumilia sana ukakaa nayo. Haya shangazi, unaweza ukaenda sasa. Wewe unanijibu hakuna pesa kama nani? Unanijibu hakuna pesa kama nani? Wewe ndo Joseph. Wewe ni Joseph. Sikiliza nikwambie wewe binti, wacha kuniletea kimbelembele. Umesikia wewe? Nipe hizo pesa ambazo Joseph alisema atanipa. Nipe hizo pesa na sitaondoka hapa ofisini. Nakwambia nitalala hapa ofisini Joseph anikuta. Unaniambia unaenda kumwona Marco. Ulikuwa daktari wake. Ulikuwa daktari, ulikuwa unamtibu ama ulikuwa sasa ndo unamchoma sindano? Tuseme hivyo. Sikiliza nikwambie wewe, pesa utanipa. Na kujibu hakuna pesa kama finance manager. Kwa hiyo unaweza ukaenda nyumbani kama hutaki, ofisi ni ya kwako. Unaweza ukalala sehemu yoyote ile unayoitaka, ila zingatia kitu kimoja, usije ukakojoa huko ofisini. Haya, kwaheri. Muda wa kupoteza na wewe shangazi ambao ni washirikina sitokuwa nao. Tutaonana basi shangazi, na nakwambia msimu huu njaa itakuua. Amina, wakati tunasubiria hiyo treni iweze kuja, si nikakutana na ule mchungaji, nikamwambia nakupeleka rafiki yangu uende ukaombewe ili masuala ya jela jela yakutoke. Akaniambia tu nikupeleke, tayari umekusanya sadaka tuweze kwenda kwa huyo mchungaji. Unajua yule mchungaji yani anataka utoe sadaka, anataka utoe sadaka ya hiyo matatizo yako. Na nakwambia Amina, ukimsikiliza yawezekana wewe ukapona, ukaponyeka. Sasa Amina, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Unajua mimi katika mambo mazuri sipendagi kukuacha yani nyuma. Nikakuacha tu nyuma hivyo. Nakuonea huruma rafiki yangu, unaenda kufungwa. Kwa hiyo jioni tukitoka kazini, hebu twende sasa. Nikupeleke basi ukaombewe. Hilo pepo la jela likutoke, maana hilo pepo la jela limekung'ang'ania rafiki yangu na kuona jinsi ambavyo utakwenda kuzeeka. Sijui ni nani ambaye atakusaidia. Na ukitaka mimi nikuletee chai, mimi nitakuwa sileti chai kila siku. Naleta chai baada ya mwezi mmoja. Sasa si utakufa na ukwakwasu. Hivi Zamira nikuulize, yaani umeshanifanya mimi ni Goliathi. Umenifanya mimi sina akili. Ni pongolala, ni pozozo sasa. Unataka unipeleke kwa huyo mchungaji wako mkachume mahali, si ndio? Sikiliza nikwambie, huko jela nitakwenda. Na ni bora nimefikiria nikale ugali wa bure kwa sababu Amina nikikaa huku napata mateso na kufanya kazi za ajabu ajabu. Ndo nile. Bora nikale ugali wa bure, eh? Nikale ugali wa bure. Labda kuna askari anaweza kaniona hata tukaoana, nikawa mke na mume wake. Mtu na mke wake. Umesikia? Wacha kunisumbua. Nimeshafikiria sana nikakaa nikawaza huko gerezani nakutaka sana. Huchume mali gani? Sikiliza nikwambie wewe, ya Kaisari mwachie Kaisari. Lakini sikiliza nikwambie, unajua wakati mwingine mimi nilimwona ule mchungaji Yesu si alinunua ile bia. Bia alinunua bia kabisa, nakwambia, yani ananunua bia anaziferenga zile bia. Alafu anatuambia sisi tusinywe pombe. Unajua kuna wakati mwingine mimi nakaa najifikiria, najiuliza maswali. Yaani mimi katika hii dunia nimekuja kama nani? Unajua yani sijielewi. Wakati mwingine najiona kama sijui nimekuja kama sijui kizuka, wakati mwingine hata sielewi ni kitu gani. Yaani unajua mimi na sisi maisha yetu yaani yako kama yani midioka. Tunachekesha chekesha yani sijui hata tukoje. Yaani nikiamka asubuhi kukipambazuka Amina. Afadhali ya jana, afadhali ya jana kabisa. Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu, yule mchungaji lakini atakusaidia. Unajua ukiwa na imani, ukiwa na matatizo alafu ukawa unaomba sana, mambo yanakuwa yanaenda taratibu taratibu, na wewe moyo wako unaenda taratibu taratibu. Amina, mimi usiseme sijakusaidia, nimekusaidia kwa kila nyanja, kila nyanja nimekusaidia. Haya, wacha mimi niende kanisani nikaendeshe gari langu, yaani ni buu. Si unajua namna ambavyo ninavyopenda ile Subaru, yaani ni buu. Yaani wewe hata vitu unavyoongea wewe mwenyewe hata sijui ni vitu gani. Ya unatoka kwenye mada hii unaingia kwenye mada. Sikiliza nikwambia, angalia usije ukajambe kwa sababu hiyo milioni unayoitoa hapa. Usije ukanijambia hapa. Ukaniletea laana sasa hivi na asubuhi yote hii. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe mtoto una akili, mimi nakwambia. Mimi nilijua hata ni mtu mzima. Kila siku nasemaga, Samira huyo aliyekuloga, nenda kwenu kafanyiwe tambiko wewe.